Maitalia ni julavo uwe nami, haki ya Mungu nakupenda. Nobody can show you love, usiwamini.
Welcome back to my YouTube channel, manze. Welcome, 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 manze. Welcome. Thank you for choosing to hit the video, manze. I appreciate, manze. Welcome, manze. And if you are new to the channel, don't forget to hit that subscription button, manze. Like and share, manze, cause when I'm shooting the video ama sasa tu mimi nabonga tu vitu vyangu manze, nasikianga tu niko na stress na maybe nikiambia msee the way I feel, the way what I have gone through, maybe they can't understand, manze, unaona. So that's why sometimes nachukuanga tu camera nakaa mahali peke yangu, inabidi tu nibonge what I feel inside, manze. And today I want to share with you, manze, what I was expecting when I was coming in Qatar, then what I found, manze. Wa manze, nilikuwanga mtaa, nilikuwa nimekaa tu mahali chini hivi. Sasa nilikuwanga na ile stress, so nimechukua passport. Sikuanga sasa ile nilikuwa nimechukua passport, sikuanga najua nitakuja majuu, una get. Sasa after kukuja majuu, mi siku ile nilikuwa na sana kuja majuu, nilikuwa najua sasa ndo chizi umeomoka mbaya sana, yani nimetoboa, yani life, yani sitaiteseka tena. Yani nilikuwa tunajua nikikuja nakuja nipate kazi nzuri, then niendelee hivyo na life, na life ikuwe tu imeweza. Wow. When the first time when I was landing in Qatar, nilikujuangu na driver mmoja. Huyo driver kwanza akanichukua na gari taxi ya kwake, akanipigisha raundi kwanza, alafu akanipeleka place fulani Taisir. Nikaona kuna uzo, unajua Taisir iko na ma place mingi, kuna ya security, kuna ya car motors inauza ma gas, yani iko na place kibao. Sasa yeye akanipelekanga place yenye inauzangu magari. Nikaona inaitwa Taisir na contract yangu imeandikwa Taisir. Mimi nikaona yenyewe ndio chezo wewe, sababu ulikuwa umeandikanga kwa contract yako ilikuwa tumeandikwa Taisir. Wewe umeomoka, wewe ukaa utaanza sasa kuuza magari, wewe uko sawa. Kufika hivi hapo hivyo nje, nikienda kushuka, driver ananiambia tulia, hatujafika bado. Nikashindwa rada, si ndio Taisir? Sasa hiyo siku hizo hata sikuwa najuanga. Haya, akaenda akakaa kaa dakika 2. Mimi sasa hiyo ni mahesabu sasa, nasema tu wewe sasa mshahara yenye itakuwa ikikuja. Nilikuwa naanza tu maplan sana najipanga, yani unaona venye sasa ule mtu amefika sasa majuu, sasa zile maplan mtu anakuanga nazo. Hey, baba yo dereva akakuja, wacha apige safari aingiange place inaitwa industrial area. Unaget? Akaingianga industrial area. Mimi naangalia tu hivi live venye huku iko, yani umekuwa ni ile design niko mtaa sasa Nairobi ama Kenya, alafu umefika kitu ya kwanza umetoka umeingia Nairobi. Unaona hii maisha na ujue Doha ni tamu, ni supu sana kwa wase wenyewe wanajua Doha, wanajua venye nasema. Doha is a amazing place and is a beautiful city sana. So sasa mimi nilifikanga huko nikaona ndio cheza hapo umeomoka. Lakini bahati mbaya sana naenda nasoma barabara kwa kibao fulani na imeandikwa industrial area. Tukaingia industrial area. Na najuanga hadi home kuna ma industrial area mingi. So ni ile design nimeona industrial area, alafu tukaingia ingia ndani, tukaingia ingia ndani. Tukafikanga place nimeona jina ya Taisir bado. Taisir nikaona ingine. Kuingia na kuambia my friend, vumbi yenye ilikuwanga huko. Wacha tu. Don't mind the sound, don't mind the sound, concentrate with me. Don't mind the sound, don't mind the sound. So unaona tukaingianga baba, kuingia kitu ya kwanza nikapelekwa ofisi, kupelekwa ofisi nikaitishwa passport, nikaambiwa enda room ya Wakenya, unajua kuna Wakenya wengine, enda room ya Wakenya, just talk with them then they will show you where you gonna sleep. Sasa mimi nikapewa place yangu ya kulala, nikapewa mattress, nikapewa blanketi and then I started life. Nikaanza kuuliza kazi ni nini, baba yao. Kama unaweza kuwa uko na TikTok yangu, just go and follow me on my TikTok. There is where I post my life without being ashamed. There, yani hapo ndo mimi nilikubalingi the hustle yenye niko, nikajikubali.
So go and follow, kaa uko TikTok, enda uangalie tu video zangu Philip Mungai, kila mahali kwa social media najiita Philip Mungai. So enda uangalie, utaona ile hustle nakwambia kitu ngumu. Nikakaa siku ya kwanza. Unaget? After kukaa siku ya kwanza, hiyo uingiangi kazi kwanza, unaambiwa kwanza utulie ndo mwili yako izoeane na hewa ya huku sasa. Si mimi nikakaa hapo. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili. Unaget? Siku ya tatu nikaamua niende hustle. Wacha niende nipatane na vitu I never expected. Umetoka nyumbani mjengo, sikatai. Umetoka nyumbani kuwa hawker. Umetoka nyumbani kuwa zinile kutulia tu, yani tumahustle kidogo kidogo. Sasa ndo umeingia kwa moto. Baba, niliingianga mwezi wa 10 huku, mwezi wa 10 Oktoba tarehe 14, sitaisahau, 2018. That is the time, first day I entered in Qatar, my friend. Wacha sasa niende niambiwe kazi yangu ni kuoffload simiti. We, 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 we. Lakini watu nyumbani wanaonanga mtu amekuja majuu, wanasema huyo msee ameomoka. Baba, people who are here, my friend, they suffer. Alafu kupiga hesabu sana kasola, hakuna shade, unapiga hiyo samo, unatoa hiyo simiti, maybe ni samo imekuja mia ngapi? 500. Simiti 500, gari imeanikwa kwa jua na wase wako huku wanajua jua ya huku venye inakuanga, una get? Kitu imeanikwa kwa jua. Simiti sasa hiyo imetoka, kuna hiyo kampuni yenye inatengeneza simiti inaitwa Umbabu. Imetoka Umbabu. Kitu ni moto. Umeelewa? Kitu ni moto, kuna jua. Na humidity ya huku, hata shida sio hata jua. Tena unajua, jua haiwezi tu affect sababu hata mtaani kuna jua, lakini humidity, ile moisture ya ile unapumua, kwa hewa unasikia unapumua joto, ile maji inakuanga tu kwa hewa alafu ni moto. My friend, unatoa simiti unasikia ni kama unaweza anguka. Unaget? Yaani unarusha kitu. Baba. Na sasa hiyo ubembelezwi, na sasa hiyo ni simiti 500 imekaa. Kuna tugari tudogo tudogo twa pick up tunafaa tuloadiwe. Unaget? Kuna gari imekuja ya 200, kuna gari ya 100, kuna gari ya 70, kuna gari ya 50. Na sasa hiyo gari ya 500 umeangusha na labda sio moja. Kuna gari kama nne na mabado pick up bado zinakuja. Mwezi ya kwanza nikavumilia, nikaona hii ni kidogo. Mwezi wa pili, wa tatu, baba, maisha ikaanza kuwa ngumu. Ndio hiyo dry spell ikaanza kutoanga msee. Na nyumbani ulikuwa umezoea tu ile soft soft, ukidai bado unaweza pata. Wa life ikanikalia. Umetoka hustle na unaingia kwa nyumba. Ni wewe kujipikia, ni wewe kufua, na yani lazima ufanye yani usafi kidogo hizo za maapron umetokea hustle manze. Wacha life ikuwe ngumu. Miezi 6 ikaisha. Unajua mara ya kwanza mtu aonangi kuwa kitu kubwa. Sasa sijui kama ni ile mchanganyiko ya kuchoka na hustle na kumiss watu nyumbani na dry spell na whatever. Inatonganga mtu unaanza kusema yenyewe hii kazi siwezi. Baba, ilikuwa imefika hadi wakati na alafu watu hapa sijui ni nini mbaya. Mtu anaona yenyewe yeye mtu kwa ofisi ameona ameshinda kwa AC. Unaget? Wewe umeshinda kwa jua the whole day. Umeget? Umeshinda kwa jua the whole day ukifanya kazi ile ngumu. Lakini mse ukikosa siku moja, maghasia zinakukata siku 2. Yani they don't give a damn. Yani you are here to work. If you don't want to work, go home. Unaget? Lakini unapiga hesabu ya nyumbani venye mambo iko, the way life it is, itabidi uvumilie. Itabidi uvumilie bana. Unaona? So itabidi hata ukitusiwa aje, ukiambiwa aje, unajipea moyo ile kiurasta tu unasema ni aje, acha life iendelee. Wacha life iendelee. Lakini mimi nilikuwa nimejiambia kwa roho, napiga ngapi? 2. Miaka hiyo 2 ya contract nichomoke na moja. Sababu mwenyewe manze nilikuwa napiga hesabu ni life. Unajua mimi kwangu mimi nakuanga na ma positivity ndani yangu, positivity ndio mingi. Hata ukiweza jaribu kuniambia negativity hata moja haiwezi ni affect wewe. So ilikuwa tu ni ile design mimi nilikuwa najuanga hii life manze, hii life Haitakangi mtu atumie nguvu mingi alafu akili ndogo kutafuta pesa. Hiyo ndio kitu nilikuwa najiambianga, ile motivation manze. Ati nilikuwa nasemanga tu, don't use a lot of energy with a little mind. Hiyo ni kizungu, acha tugonge hiyo kwetu, unaona? Usitumie nguvu mingi na akili ndogo kutafuta pesa. Tafuta, tumia akili kibao, tumia akili mingi, nguvu kiasi kutafuta pesa. Sasa mimi after hiyo miaka 2 ilisha, yani ya masafa ile tu unaelewa tu. Ilibidi tu niandike tu barua. Juzi juzi tu nikaandika barua, nikapeana kwa ofisi. Cha mtu mmoja wa kwangu akaniambia ni aje, baada ya kwenda nyumbani na sasa Qatar kumeanza watu wakuji huku, na ukienda mtaani maybe kurudi itakuwa noma, hata kama unataka kazi nzuri, tuanze kuwazo kazi nyingine. And then I went and I got another job, kazi nzuri. Maybe tukifika huko, unajua bado sijaenda. Tukifika huko I will tell you the experience, but for here manzi it's over manzi. Yani ndio nasemanga Mungu wako na kazi ngumu bado sometimes hakuna kitu inifikange mwisho we. So if you like the video manze, don't forget to subscribe manze. Hit that subscription button, like the video and share manze. Share watu wajue wenyewe what they saying, wakikuja huku wakuweka ngumu maisha, si ati sababu tuko Qatar ama tuko Gulf au tuko majuu, maisha ni soft. Hapa inatakanga mahadi kwa mtu amejiaminia. This is my story. Kuna wengine wako na story kubwa kubwa na bado wako huku manze. Na wewe bado uko hapo mtaani ama mtu akiwa pale nyumbani anadhani tu huku tunakulanga soft. Wapi? Poa basi. Peace. I love you guys.